Hebu soma maneno haya nyuma yangu. Utafungua Biblia yako ukikaa, lakini sasa yasome nyuma yangu. Sema Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13. Paulo anawaandikia Wafilipi hivi: ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika. Sema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Hilo ndilo neno la Mungu linalotuongoza mchana wa leo. Lakini niliunganishe na neno la pili. Haya mambo maneno mawili ndo maneno ya msingi yatakayotuongoza katika ibada yetu ya leo. Isaya sura ya 43. Sema Isaya sura ya 43 ule mstari wa 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Hilo ndilo neno la Bwana mchana wa leo. Hebu tukae sasa. Nina ujumbe maalum sana Jumapili ya leo ya mwisho unaosema tusahau yaliyopita ya 2024 na tuchuchumilie yaliyo mbele 2025. Narudia, tusahau yaliyopita ya 2024 na tuchuchumilie yaliyo mbele 2025. Najua watawarushia hapo, lakini leo nataka nihubiri ujumbe huu ukiwa unanitazama vizuri zaidi. Haleluya. Nikuache uandike hicho kichwa cha ujumbe, lakini nataka umshike mwenzako mkono, mwambie ndugu yangu, sahau yaliyopita. Naona bado mnaandika hata hajasahau. Mwambie ndugu yangu, sahau yaliyopita ya mwaka wa 2024. Leo ni Jumapili ya mwisho ya 2024. Hutakao uabudu Jumapili nyingine tena ya 2024. Sema amen. Sema amen. Haya maneno ni maneno makubwa, na Mtume Paulo alikuwa anataka Wafilipi waelewe neno hili kwamba hawajafika kikomo cha safari yao, lakini alikuwa anawataka wapuuze kabisa, wapuuze kabisa mambo ya nyuma, kushindwa kwa nyuma na kila kitu kilichowaliza nyuma, wapuuze, wasahau, watupe mbali na waanze kukaza mwendo hadi wafike kwenye lengo la wito wao mkuu. Haleluya. Aliwataka wazidi kwenda mbele, unaona, mbele Mbele, mbele, mbele. Kwa ujumla nimesema safari ya Mkristo au mteule halisi ni kama safari ya mwanariadha ambaye hafurahii kuongoza wenzake raundi ya kwanza alafu akawa anacheka, bali ataendelea kukazana hadi atakapovuka mstari wa kumaliza kabisa akiwa namba moja, ndipo atafurahi na kurukaruka juu. Mwanariadha huwezi kumkuta amekimbia tu ile raundi ya kwanza ile, maadamu amewaacha wenzake wote nyuma, hata kama yuko kule mlangoni kule, aanze kuchekelea, bado haya yaliyo nyuma na yenyewe yanakuwa na kazana yamfikirie. Labda kama kuna raundi 5, 6, raundi ya kwanza hawezi kuchekelea, hata kama amewashinda hatua kadhaa, anazidi kukaza mwendo, anazidi kukaza mwendo. Na wanariadha wanaofanikiwa wanasema hivi, kosa lake kubwa asipo anakimbia anaangalia nyuma wanaomfuata, anaenda hivi, anavunjwa moyo. Maana ukiangalia wanaokufuata unavunjika moyo. Anatakiwa kukimbia kisogo chake kikiwa mbele tu. Haleluya. Haleluya. Nataka kusikia amina ya watu ambao wananielewa. Sitaki amina ya baridi, nataka kusikia amina ya watu waliochangamka. Nataka amina ya watu walio tayari kusahau walioyapita 2024. Hiyo ni amina ndogo. Yaani hivi nakwambia, nataka uyasahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Najua 2024 tumepita mambo mengi mengi. Hawa kina Epi hawa tungesha wasahau, kina nani, kina Mamanja Makuya, wako watu rundo ambao mimi nimewatembelea nakuta yani anahema kama anataka kukata roho kabisa. Lakini Mungu amewakumbuka. Mungu amewasaidia. Sema amina. Sema amina kubwa sana. Nataka tusahau hayo. Nitakwambia mbeleni kwa nini kuna kuchuchumilia mambo ya 2025. Sema amina kubwa sana. Mwambie mwenzako unatakiwa kusahau kwamba mwaka 2024 uliomba. Unatakiwa kusahau kwamba 2024 ulifunga. Sasa mbona hamsemi kwa sauti? Nitawasimamisha. Umshike mwenzako mkono, mwambie sahau ndugu yangu kwamba 2024 uliomba, kwamba 2024 ulifunga, kwamba 2024 ulishinda jambo fulani, kwamba 2024 ulitoa, kwamba 2024 ulikarimu wageni, kwamba 2024 ulishindwa maeneo fulani, au 2024 uliimba, au 2024 ulikesha, au 2024 mimi nisahau kwamba nilihubiri au tulifundisha. Hatutakiwi kabisa kabisa kupoteza muda tukitafakari kwamba 2024 tuliimba, tulitoa, tulifunga. Hiyo tutupilie mbali, tutafakari 2025. Hiyo pointi haijaingia sawa sawa. Yaani hata mimi nataka nisahau kwamba 2024 nilisafiri, sijui nilizunguka, sijui nilifanya moja, nitupilie mbali, nichuchumilie 2025. Ya. Nataka mnielewe wanakwaya, nataka usahau kwamba 2024 uliokoka, chuchumilia wokovu mpya wa 2025. Unajua ujumbe huu umenisumbua sana. Mimi niliandaa ujumbe wiki nzima. Kwa hiyo nikaondoka mimi hapa Alhamisi na wife, na niliwaambia msinipigie simu mliokuwepo.
Naenda kupumzika na wife, maana mwaka huu kwa kweli nilikuwa sijapumzika naye. Kwa hiyo nikaamua niende Tengeru nikalale tu, pumzike. Watu walipiga piga simu hawanipati, maana nilizima. Baadaye nafungua visimu vinaingia vingi. Nimepigia nadhani watatu, nyingine zote nasema hawa kama hukunielewa potelea mbali. Sijapiga simu karibu 38 nimeziangalia pale, sijazijibu. Niliwaambia naenda kupumzika, mnanisumbua tena nini? Mwe mnaelewa tangazo. Haleluya. Zilikuwepo za muhimu fulani, niliziangalia za muhimu nikapiga. Mwanangu alikuwa Zanzibar na familia yake, nikataka kuwa najua anaendeleaje. Sema amina. Lakini wengine Je, naye anakuja pale nyumbani saa 3. Mimi nimelala. Wewe nienda kupumzika eti. Saa 3 kamili fikiria mchungaji nimelala. Si mapumziko hayo? Amegonga we. Gonga. Mpaka baadaye mama yake akamwambia, huyu baba yenu amelala leo. Wewe nenda zako. Akaenda zake. Kaja kuinuka saa 5 hivi. Nikaoga, nikanyoa ndevu, nikanywa uji. Wewe wacha mchezo. Sikusoma Biblia kweli siku hiyo. Pumzika. Shinda na Ijumaa. Nilimuita fundi fulani, niliona taa nyingi zilikuwa zimeungua. Kaja kunitengenezea hapo. Nimemaliza kula usiku tena nikaenda kupumzika. Hey. Ujumbe wangu nimeshatuma huku, umechapwa na kila kitu. Jana nikarudi, kuna mchungaji wetu Maduma amefiwa na mke wake, walikuwa wanamzika jana. Kwa hiyo nikaenda kuhudhuria mazishi ya mtumishi mwenzangu. Karudi hapa, nimetulia tu, tulia tu. Siku nikala, nikajua tukamshukuru Mungu, tukawa na ibada nzuri ya shukrani pale. Kasoma neno la shukrani pale nyumbani, kaenda kulala. Sasa leo ilipofika saa 7 usingizi sina. Na alafu ni kama nanongonezwa sikioni, ule ujumbe ulio nao ni wa kwako, mimi nina wa kwangu. Nikaamka, kichukua Biblia nikasoma, nikajaribu kulala, hakuna. Baadaye imebidi niinuke niende ofisini. Bwana akaniambia, waambie wasahau ya 2024, wachuchumilie ya 2025. Mimi nataka kutenda jambo jipya. Wasikae wakitafakari mambo ya 2024 wala mapito ya 2024. Waambie wasahau, waambie waache kutafakari. Unajua, ukipoteza muda, sijui fulani aliniumiza mwaka 2024, hujanielewa. Ukikaa una 2024 nilimwimbia Mungu sana, hujanielewa. Ukikaa 2024 nilitoa, hujanielewa. Ukikaa ukadhani kwamba 2024 nilifunga, hujanielewa. Tunaanza upya mwaka mpya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nikusomee Wakorintho wa kwanza ile sura ya 9.
Wakorintho wa kwanza ile sura ya 9. Nitakutoa mapema sana leo. Wiki ya mwisho hii sitaki nikucheleweshe. Lakini nataka tuangalie maneno haya. Mstari wa 24. Korinto wa kwanza sura ile ya 9 na mstari wa 24. Soma tena nyuma yangu. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga ngumi, kwa kupiga mbio, samahani, wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo, ili kama ni mmoja uwe wewe. Sema, nimeamua kupiga mbio, kama tuzo ni ya mtu mmoja, ni ya kwangu mimi. Yaani katika hizi mbio za Ukristo hizi lazima uweke azimio. Kama kuna taji moja tu ambayo ndio wanagombania Wakristo wote duniani, sasa lazima hiyo taji niipate. Lazima uwe na lengo kama lile. Haleluya. Hale haleluya. Sema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Sasa Paulo anasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, ili isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Sema, hata mimi naazimia leo kupiga mbio hivyo hivyo. Kama taji ni moja, lazima niipokee mimi. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa ya kelele kubwa. Sema hata mimi nakazana hivyo hivyo, sio kama mtu anayepiga hewa, napiga kwa uhakika kabisa. Haleluya, haleluya. Maana sitaki baada ya utumishi wangu huu siku moja nifike niambie toka, sikutaki. Utajisikiaje? Maana kuna kufika mbele ya haki, na tutakapofika mbele za haki, yeye ajuaye tunavyoshindana katika haya mashindano, Biblia inasema atabagua kama nani? Haleluya, haleluya. Sasa dawa ya kuonekana unakuwa ni mshindi ni lazima kanuni hii aliyotuambia Paulo uiweke kwenye practical. Kanuni ya kusahau kwamba nimefunga, kwamba nimeomba, kwamba nimetoa, kwamba nimekirimu wageni, kwamba nilishindwa mahala fulani, au kwamba niliimba mahala fulani, au kwamba nilikesha, au kama mimi kwamba nimehubiri na kufundisha wachungaji na kadhalika na kadhalika. Sitakiwi kupoteza muda Nikiyatafakari hayo mambo niliyoyafanya 2024. Nimeshayafanya, yamepita. Sasa hivi natakiwa kuendelea kufanya ambayo sijayafanya. Sema amina kubwa sana. Haleluya, haleluya. Maneno haya yakanipa machozi sana. Machozi sana. Kuna mtu mmoja aliambiwa na malaika wa Bwana maneno kama haya ninayokuambia. Kuna watu maneno yanaingia huku yanatoka huku, wanayaacha hapo hapo. Wanayaacha hapo hapo. Lakini waliambiwa. Tusome Mwanzo ile sura ya 19. Mwanzo ile sura ya 19. Kwa nini napenda usome nyuma yangu? Utaandika mstari wa 17 mpaka wa 26. Lakini usome unifuate. Mwanzo 19 mstari wa 17 mpaka wa 26. Haya, soma nyuma yangu. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Sema amina kubwa sana. Turuke twende ule mstari wa 23. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. 26 sema, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Onyo lilitolewa, usitazame. Mkewe Lutu naye alisikia, na Lutu naye alisikia, na watoto wake wawili wa kike nao walisikia. Lutu hakutazama nyuma, watoto wawili hawakutazama nyuma, lakini mama sema nazuiwa, akageuka hivi. Alipogeuka hivi, hapo hapo hakuweza kugeuka kuangalia mbele tena. Biblia inasema akawa nguzo ya nini? Mshike mwenzako mwambie, elewa madhabahu inapokuambia. Mshike mkono mwambie, elewa matamko ya madhabahu yana maana kubwa. Ni Mungu angesimama hapa azungumze na wewe. Sasa anakwambia usikumbuke mambo ya nyuma, ulivyoshindwa shindwa, ulivyotembea kwa kujikokota kokota, au ulivyoshinda shinda, ulivyoomba omba, ulivyofunga funga, ulivyoimba imba. Sahau yote hayo. Yeye Bwana anataka uanze upya, utazame mbele yako. Kuna jambo jipya anataka akutumie kwa hilo. Haleluya!
Nasema tena haleluya. Walionywa Lutu na familia yake na kukomboa, ondoka, nitaiteketeza hii Sodoma na Gomora, wewe nenda pale. Niliporuka pale, Lutu alijitetea, umri wako ulikuwa umeenda. Kujiponya mlimani, aliona ule mlima uko mbali hatafika, akaomba aingie kwenye yako kamji Kasoari. Bado malaika wa Bwana akaridhia, mbia ingia kwenye yako kamji, sita akateketeza. Soari manake kadogo, kamji kadogo. Kwa hiyo akaingia kwenye kale kamji kadogo. Unaona? Kamji kadogo. Kwa sharti la kutogeuka nyuma, kutotazama nyuma. Lakini huyu mkewe Lutu akakumbuka katika nchi ile walikuwa na vitu vingi, walikuwa na mifugo, walikuwa na miradi na mambo mengi kadha wa kadha ambaye alikuwa katika nchi ile. Kwa hiyo anakwenda, lakini kimoyo kinauma. Yaani kabisa hata wale ng'ombe wale ndo sitawaona tena. Ngoja nigeuke niangalie wakiteketea. Sharti amesha usiangalie nyuma. Haleluya. Paulo anasema, anawaambia Wafilipi neno kubwa sana. Na Mungu kupitia kinywa cha Isaya anawaambia Wayuda, msi yakumbuke mambo ya kwanza ya huko nyuma huko. Maana wao walikuwa wanatembea wanakumbuka tu jinsi ambavyo Mungu alipasua njia katikati ya bahari ya Shamu wakapita. Ndio ilikuwa historia yao. Yeye anaambia hapana. Mstari wa 19 nitauwekeza kwenye tarehe moja, lakini anasema mimi nataka kufanya njia wakati mkiwa jangwani. Nataka nifanye njia jangwa ambako huwa haiwezekani kupita lami, nataka kupitisha mimi lami. Mtembee mahala pagumu pakavu. Mimi nataka nitengeneze vijito vya maji, mito ibubujike mahala ambapo swala la maji ni ndoto. Sema amina jamani. Kwa hiyo msipoteze muda kufikiria kuvuka juu ya bahari ya Shamu. Mmeshavuka, ni mimi niliyowavusha. Sasa hameni kwenye hayo mawazo, njioni kwenye mawazo haya niliyo nayo mapya. Hey, hey, haleluya. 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 Ninajua kweli ni mtihani, mwambie mwenzako kweli ni mtihani mgumu sana kusahau mambo ya nyuma, eti uchuchumilie tu mambo yaliyo mbele. Kama mkewe Lutu alishindwa, maana alikuwa anajua huko nyuma amefanya mangapi na anaambiwa ayasahau. Hata leo wanaweza kuwepo akina mkewe Lutu wengi. Yaani kwa lugha nyingine, ngoja niwaambie neno sio zuri ambalo Waswahili wamelisema. Sema Waswahili bana, wana misemo yao, wanasema hivi, mavi ya kale hayanuki. Sasa ukitafakari ulivyokunya juzi na juzi na ulivyoharisha, inakusaidia. Tafakari utakavyoharisha kesho. Kesho kutwa. Si ndio jamani? Lakini wewe ukitafakari ulivyojisaidia huko nyuma, hivi inakusaidia? Na kuuliza, inakusaidia? Kwa hiyo Paulo anataka kutuambia kitu ambacho ni cha muhimu sana. Binti yangu hapa nikishamsaidia leo, nikamsaidia, si nimemsaidia? Si nimemaliza? Sawa eh?
Yeye ataendelea, mimi nimemsaidia, si nimemaliza? Nitaendelea kujisifia kwamba mimi nimemsaidia? Inasaidia chochote? Haisaidii. Nilipofanya msaada Mungu aliona akaweka tiki, nisahau. Sema amina kubwa sana. Ho ho. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Tunauaga bye bye 2024 na matatizo yake yote kwa heri, na shida zake zote kwa heri, na mapito yake yote kwa heri, na mafanikio yake yote kwa heri. Tunaangalia mafanikio mapya ya mbele, tunaangalia baraka mpya za mbele, tunaangalia maombi mapya ya mbele, tunaangalia funga mpya ya mbele, tunajiandaa kuhubiri kwa upya mbele, tunajiandaa kufundisha kwa upya mbele, tunajiandaa kukarimu wageni upya kwa mbele, tunajiandaa kusaidia wageni kwa upya mbele. Mambo ya nyuma si yetu ya kufikiria fikiria tena. Unajua mimi nasikia raha ujumbe huu Bwana alipokuwa ananiambia. Haleluya. Hale hale hale, haleluya. Ya. Wewe njoo hapa. Nilikuwa nakuwaza alafu tayari nimeshaona. Tayari. Huyu hapa atachukua nafasi ya Mauya. Utakuwa shemasi kuanzia Jumapili ijayo. Unajua ninapozungumza hapa Roho Mtakatifu yuko kazini. Ananiambia vitu vinavyoendelea katika ibada hii. Ananielekeza watu nani wanaelewa ujumbe wa jioni mchana wa leo. Sema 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 amina kubwa sana. Sema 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 amina kubwa sana. Sema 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 amina kubwa sana. Lazima nisahau. Lazima nisahau. Lazima nisahau. Oh. Yaani haisaidii kuendelea kukumbuka niliumwa 2024. Haisaidii niliumwa tumbo 2024. Haisaidii 2025 ni mwaka mpya. Ya. Hey. Hey. Kuna mstari mmoja unakuja ndani ya moyo wangu, Maombolezo ile sura ya 3. Ya. Maombolezo sura ya 23. Ni mambo ya ajabu haya. Tunatakiwa tuamke. Sema amina. Sema amina. Sema sema amina. Soma ule mstari wa 23. Usome haraka haraka. Ukichelewa nasoma mwenyewe.
23 ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
Mwambie mwenzako Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Yesu sio wa jana, yeye ni wa leo. Hujanielewa? Yesu ni wa leo, anataka atende leo. Sema amina. Sema amina. Sema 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 amina jamani. Hebu ngoma, piga ngoma, sema amina kubwa sana. Ha. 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 Sijui ni ng'oe hiki kilichomo ndani yangu niwatupie. Ha. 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 Paulo mhubiri wa Injili anawaambia Wafilipi, msipoteze muda kukumbuka mambo ya jana. Sahau, chuchumilieni mambo yaliyo mbele. Kazaneni kwa ajili ya mambo yaliyo mbele. 2024 ulijaribiwa sana. Unafikiri ndo jaribu la 2025? Tofauti kabisa.
Tofauti kabisa, tofauti kabisa. 2024 ulishinda, unafikiri ndio ushindi wa 2025? Tofauti kabisa, nasema tofauti kabisa. Haleluya, haleluya! Hebu mpigie Bwana Yesu makofi makubwa. Hata watu ambao utashangaa wanafanikiwa hawawezi kujivunia mafanikio ya mwaka jana. Atapanga mipango ya kufanikiwa mbele. Hata nchi haiwezi kukaa na mambo ya nyuma, inajiwekea malengo ya mbele. Jiandae kuweka malengo ya mbele, tarehe 1 utayaombea. Oh, mwaka jana niliweka malengo ya kuzaa mtoto wa kiume, sijazaa, sijapata. Inakusaidia nini kukumbuka hayo? Weka malengo ya kuzaa mapacha 2025. Mnanielewa? Mnanielewa? Tena kukomesha, unasema mwaka ujao nataka nizae mapacha watatu. Alafu Mungu asikie, aone hili jamaa limedhamiria kuwaza mambo mapya, kufikiria mambo mapya. Sema amina kubwa sana. Na Mungu anakupa mapacha wanne wenye afya wote. Sema amina. Sema amina. Acha kufikiria tu biashara ulichofanya 2024 tukafeli, twa ovyo ovyo, twa vitumbua. Fikiria mabiashara makubwa 2025. Wanangu, mnanielewa? Unajua Bwana anaponitaabisha akaniamsha usiku wote ni kwa sababu anataka kitu fulani ukielewe, halafu uhame kwenye. Unajua nafsi ina kitu cha kwanza kinaitwa akili, na kazi ya akili, unaona, ni pamoja na kutunza kumbukumbu za mambo, sawa? Pamoja na kupenda, kufurahi, lakini ubunifu na kutunza kumbukumbu, sawa? Hiyo ni nafsi ya akili ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ndio ninayotaka kukuambia leo. Sema amina. Futa zile kumbukumbu za 2024 zote. Mwambie Bwana 2025 ziandikwe mpya, maana wewe Mungu ni mpya kila siku asu. Mwambie mwenzako Mungu sio mzee. Hivi mmenielewa jamani? Mwambie mwenzako Mungu ni mpya kila siku, sio mzee. Yaani ni mpya. Anataka kutembea na watu wanaowaza mawazo mapya mapya. Sema, sema, sema amina jamani. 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 Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi. Na Mungu mwaminifu ni mpya. Nasikia raha kukuambia ujumbe huu wa kuuaga mwaka wa 2024. Na uambia bye bye na shida zako, bye bye na matatizo yako, bye bye na mateso yako, bye bye na njaa yako, bye bye na dhiki zako, bye bye na ukata wako. 2025 Mungu ana mawazo mapya, ana mipango mipya. Sema amina. Hey, hey, hey. Vile viajira vya senti 2 tunaviacha pembeni. Sema amina jamani. Sema amina. Yaani natamani ungekuwa Kichaa kidogo kama mimi. Yaani uwe kama kamwenda wazimu kidogo kama mimi. Naona raha. Hey, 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 hey. Hamjambo wanangu? Hamjambo? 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 Mnayo raha? Mnayo amani? Mnaona nini mbele yenu? Nauliza, unaona nini mbele yako? Unaona nini mwanaume na mwanamke? Heya! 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 Sema, sitageuka nyuma kama mke wa Rutu. Nimeelewa madhara ya kutoelewa ujumbe. Leo naamini na nafanya maamuzi. Mimi ni mtu wa mbele kwa mbele. Kama kuna watu walidhani nitashindwa, waliniona mwaka huu nilitembea na chechemea, watanishangaa mbele kwa mbele mwaka ujao. Hale hale haleluya. Hale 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 haleluya. Hale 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 haleluya. Hale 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 haleluya. Hebu kaa nimalizie kidogo. Kama kuna mambo yalijeruhi moyo wako 2024, kama kuna mambo yalikukwaza 2024, kama kuna mambo uliyashindwa 2024, si tunavuka mwaka, historia yake itabaki historia tu. Sema amina. Na mimi navuka, sitakuwa tena na miaka hiyo niliyokuwa nayo, kunakuwa na miaka mingine. Haleluya, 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 haleluya. Kuwaza hayo mambo yaliyotuumiza mioyo mwaka mzima ndiyo yanayotuangamiza na kutuchelewesha. Bwana anataka tutupilie mbali, tuitii sauti yake mchana wa leo. Tusahau yote yaliyotuumiza, tusahau yote yaliyotukwaza, wala tusipoteze muda kutafakari mambo yasiyotusaidia kitu, mambo yanayotuletea majeruhi na maumivu ndani ya mioyo yetu. Heya! Heya! Ili ujiandae kupokea mwaka mpya na fresh mind. Yaani kwenye moyo wako hivi ninavyozungumza, unatakiwa uchukue mfuto wa damu ya Yesu, ufute yale yote ya 2024, ubaki na moyo mweupe, halafu yaanze kuandikwa mambo mapya ya 2025. Zianze kuandikwa baraka mpya za 2025. Uanze kuandikwa uzima mpya ndani ya maisha yako wa 2025. Yaanze kuandikwa mafanikio mapya ya 2025. Yaani uanze kuandikwa ushindi mpya 2025. Yaanze kuandikwa maombi mapya ya 2025. Kuanze kuandikwa kufunga kupya kwa 2025. Kuanze kuandikwa kuhubiri kupya 2025. Kuanze kuandikwa utoaji mpya 2025. Ianze kuandikwa ibada mpya ya 2025. Heya! Kama kuna kitu sikipendi ni kitu kinaitwa uzee. Yaani baba yenu hapa uzee sipendi kabisa. Sema amina. Hata napotembea leo bado natembea kama kijana.
Ninapoendesha gari, naendesha gari kama kijana. Yaani barabarani, yani ni hawa tu wa changamoto changamoto hao wanao overtake hata kusikojulikana, siwezi kuwaiga. Lakini nikiisha kaa kwenye usukani, nakaa kijana makini anayejiamini. Sema amina kubwa. Haleluya. Na gari yenyewe inajua inaendeshwa na kijana. Hivyo ndivyo ninavyotamani ninaposimama hapa kukuhubiria wewe, nahubiri kama kijana. Sitaki nisimame hapa nihubiri wanangu, najua nimechoka. Hiyo ni pepo. Niache na hii kazi. Nikisimama nisimame kama kijana. Sema amina ya nguvu sana. Nikikuombea, nikikuwekea mkono, utadhani umewekewa jiwe la kilo 10. Ngii. Haleluya. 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 Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Bwana aliyewataka wana wa Israeli waendelee mbele, wasitafakari mambo ya nyuma. Unaona eh? Wasitafakari mambo ya nyuma, bali waangalie jinsi ambavyo yeye ana mawazo ya kutengeneza mambo mapya, njia nzuri jangwani, na jinsi atakavyotengeneza mito nyikani. Aliwataka watafakari hayo. Fikiri kikubwa 2025. Fikiri unaondoka hapo ulipo 2020. Fikiri hutakuwa hivyo ulivyo 2025. Nani anataka kuwa hivyo alivyo 2025? Kataa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. 2025, achana na mawazo umewaza, umeteswa na kajumba ka kupanga. 2025 waza kujenga jumba lako zuri lenye madirisha mazuri. Umesukumwa sukumwa kwenye daradara imetosha. 2024. 2025 uwe na gari yako, uwe na bajaji yako. Hiyo ni amina ya kumaanisha au basi tu ya kubuni? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako 2024 umekula sana nyama ya utumbo. 2025 waza kula fillet, kula maini. Sema amen. Sema amen. Umekula sana mboga chungu. Unajua, ngoja niwaambie jambo lisilo zuri. Aliyegundua vyoo ametufichia mambo mengi. Aliyegundua vyoo tunajisaidia vinaficha, ametufichia mambo. Maana kuna watu wengine hapa tungekuwa tunajisaidia hapo, uende lazima ujisaidie, alafu ndio kipeleke choo. Wangapi wako tayari kusahau mambo ya mwaka 2024? Wangapi wako tayari kutoyatafakari tena mambo ya 2024?
Nakuletea neno la Mungu ambalo ameniambia niwaambie. Wana Sayuni, jiandaeni. Yako mawazo aliyo nayo Mungu 2025 tofauti na 2024. Watu watainuka hapa ambao watu watabaki wanawashangaa. Mungu atatenda jambo jipya ambalo mpaka litakushangaza akili yako. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema tena amina kubwa sana. Ile Isaya 43 ule mstari wa 19. Isaya 43 ule mstari wa 19. Nataka nimalizie hapa. Hey. 43 mstari wa 19. Soma kwa sauti. Nianzie tu ule mstari wa 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, manake fumbua macho, uwe makini. Kama unaendesha gari barabara ukiambia tazama, huwezi kupuuza ukaenda bila kutazama. Unakodoa, unafanya nini? Sasa hapa Mungu anatuambia tazama, nitatenda neno sasa litachipuka. Je, hamtaliona sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Tazama, nitatenda neno jipya. Sio neno ulilolizoea, sio neno la mwaka huu unaoisha. Neno, neno. Sema Bwana, Bwana, natazama mbele yangu liko neno jipya, sio la zamani, silo ninalolijua, ni jipya, ni jipya. Sema ni jipya, ni jipya. Haleluya! Wewe utafanya njia. Sema utafanya njia. Ongeza sauti, utafanya njia hata jangwani. Sema katika maisha yangu, hata eneo lililokuwa gumu halieleweki, sijui inawezekanaje, hilo ni jangwa, mambo magumu, fedha ngumu, dunia itapiga kelele, uchumi mgumu. Wewe katikati ya uchumi mgumu, katikati ya jangwa, mimi nitafanya biashara ya maana, mimi nitajenga nyumba ya maana. Sema mimi nitakula vizuri zaidi. Sema amen. Sema amen. Katikati ya magonjwa mengi, mimi nitapona. Katikati ya maambukizi na magonjwa ya nyani, nimeacha 2024. Mbele yangu kuna uzima mpya. Haleluya, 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 haleluya. Sema ewe moyo wa zamani uliyechoka na kuacha 2024, naingia 2025 na moyo mpya unaodunda vizuri. Ho, ho, hey. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka watu tuvuke na mioyo mipya, sio mioyo inayotusumbua sumbua. Nataka tuvuke na figo mpya, sio figo za kwenda kuoshwa oshwa hospitali. Nataka tuvuke na mapafu mapya, sio mapafu yaliyochoka choka. Nataka tuvuke na ini safi. Nataka tuvuke na mifupa ya ujana. Hey, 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 hey.
Fanya mazoezi. Ya. Sema amina kubwa sana. Bwana asifiweni sana. Nataka nikuombee. Nimekuambia sitakuchelewesha leo. Nataka nikuombee. Lakini nataka uelewe ujumbe huu. Paulo anawaambia msiyakumbuke mambo ya zamani, wala msipoteze muda kuyatafakari. Chuchumilieni mambo yaliyo mbele yenu. Chuchumilieni taji zilizo mbele yenu. Bwana anawaambia Wayuda kupitia kinywa cha Isaya, waambie watu hawa wasiyakumbuke mambo ya nyuma. Wasiyakumbuke mambo ya nyuma. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu aliumbe neno hili ndani ya moyo wako, ili leo tarehe ya mwisho ya 2024 ya kuabudu kwako hapa kama ibada, usahau ulikwazwa na nini, ulishindwa na jambo gani, jambo gani limekutesa, jambo gani umeliona kama mlima mbele yako limesimama. Yeye aliwaambia wana wa Israeli hata katika Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 6, mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Yaani walitakiwa waelewe, sasa natoka hapa, sasa nahama hapa, sasa naenda kwingine, sasa napewa hatua nyingine. Lazima wana wa Mungu tusahau yale mambo yaliyotutesa, yaliyoonekana kama hayawezekani, yaliyoonekana kama mlima, yaliyoonekana kama kisuguu, mioyo iliyochoka, mioyo iliyozimia, figo zilizochoka. Naam, Bwana wa neema, Muumbaji wa mioyo ana uwezo wa kuumba moyo mpya. Hata kama miaka imeenda akakuweka moyo wa ujana. Muumbaji wa figo ana uwezo wa kuumba. Muumbaji wa ini ana uwezo wa kuumba. Muumbaji wa baraka ana uwezo wa kuziachilia. Hey! Ona mambo mapya mbele yako. Ona jambo jipya likichipuka. Anasema litachipuka. Hebu amini litachipuka. Amini lichipuke kwako. Lichipuke katika moyo wako. Lichipuke katika maisha. Yes. Yes. Yes, hebu achia sauti yako. Mwambie Bwana nataka lichipuke. Shakana mokai. Shakana mokai. Ribasaka na monda bolikai. Shakanda iya bokolika. Shakanda iya bokolinda rasia boka. Ni wewe Mungu uliye hai. Ni wewe umenena nami mambo haya usiku wa leo. Ni wewe umeninyima usingizi ukaniambia niwaambie wanao maneno haya. Nami nimeyaleta kama yalivyo.